Kibenge TV.
Karibu ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako anaitwa Amida Kabange na leo tuko katika kipindi kipendacho, kipindi kitoka kwa jina la Home is Home, na ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya leo, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kujua mazingira ya nyumbani kwenu. Na leo nimetembelea katika mto wa Mulongwe, utakwenda kujua mawili matatu ambayo nataka kuyafanya hapa, na kwa kukueleza zaidi nimeshirikishana na mtangazaji mwenzangu anaitwa kwa majina
Naitwa Roy Zawadi.
Ya, kama ulivyosikia ndugu mtazamaji, anaitwa Aroy Zawadi, na leo katika kipindi chetu tunahusia kabisa kitu ambacho tunahusia kuhusiana na ugonjwa ambao umetamba hapa kwetu sana, hapa kwetu Uvira, inaitwa ugonjwa wa pindupindu. Na baadhi ya watu wanaongelea kuwa ni mazingira mabaya, sijui chakula ambacho wanakula kibaya ndo ambacho kinafanya mazingira ya hapa ya ugonjwa ikawa ni vigumu sana. Na nitakwenda kukutanisha na dada huyu, atakwenda kutuambia mawili matatu ambayo kuhusiana na kazi ambayo amefanya. Maana nimemkuta hapa akiwa anaosha mboga, sijui mboga zake anakuwa anaziuza bei gani, sijui nini. Haujambo dada?
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosa.
Tuambie Rosa, nikichunguza vizuri naona kuwa ulikuwa unaosha mboga. Kwa nini unazioshea hapa?
Naziosha kwa sababu zilikuwa na matope ya mingi, ndio maana nikizisukule kwanza ndio zikuwe sana sura ya bien.
Na unaweza kutuambia hizi mboga zako unakuwa unazitoa wapi?
Hizi mboga nazitoa Kavimvira.
Kwa nini unatoa mboga Kavimvira wakati hapa ambapo hupo ni Mulongwe, alafu hizi mboga unazitoa Kavimvira, ni kwa nini?
Nazitoa Kavimvira juu hapa Kasenga hakuna tena nafasi kwenda zitosha juu mai ilikuya ika nani fasi yote. Ndio naenda zitafutia Kavimvira.
Na unaweza ukatuambia Kavimvira mnakuwa mnazitoa bei gani? Bei ya Kavimvira na bei ambayo mlikuwa mnarangua hapa mwanzo, kipi tofauti iko wapi?
Tofauti maana kwa sababu maana vitu ni vya nguvu tu. Kavimvira tulikuwa tunarangua fungo moja sensa. Sisi tunakia tia fungo moja wisa, lakini huku visa mashamba alikuwa kingaliki tulikuwa tunarangua fungo tano 2000 francs, lakini hivi gisi hakuna tena nafasi ya kupanda lenga lenga, tunakutanisha kule Kavimvira.
Na unaweza ukatuambia ni faida gani ambayo unatoa mwa hizi mboga?
Ile kidogo kidogo tu ya mimi nikirangua sasa vile fungo moja sensa napasha tia set sana kula mile desa ya yulu.
Na katika kitu ambacho tumesikia kuwa watu wanaongea kuwa kwanza sio wanaongea, ugonjwa wa kipindupindu unavuma sana kwenye mtaa wetu, hasa hapa kwetu Uvira. Tuambie, na isitoshe watu wanaongea kuwa kutokea na mazingira mabaya ambao wanaishi, mazingira mabaya ambao tunaishi hapa. Kwanza tunakunywa maji machafu, pili chakula ambacho tunachokinunua kichafu, hata na baadhi ya matunda ambazo tunazozikula ni vya uchafu, yani kwa ufupi havioshwi. Wao wanazungumzia nini kuhusiana na hii?
Mie niko napasha sukula lenga lenga yangu juu ikuwe tu bien. Na ile uchafu maana ile mikrobe yote mikafika na itosha mwai mai inashuka.
Hivi huoni kuwa naona changia kuleta uchafu katika mazingira ya watu?
Hapana, juu mimi naikosha kwanza.
Navyotizama huu mto mzuri, kuna watu wanamwanga sijui vinyesi, manguo vya watoto, wanawake wanafua vitu vyao ndani. Alafu na cha maajabu nikikuona na wao unakosha mboga zako ndani, uone kuwa naona changia sana kwa kuwaumiza watu na ugonjwa wa kipindupindu ambao unatawala sana.
Hapana. Maana hapa mimi nikisema ngase niujishe vile vile hapata niuzia nayo. Na bora tu na mimi nisukule juu na mimi ikuwa hata si mzuri basi.
Unaweza unaosha hapa, si ndio? Vipi wale ambao wako huko chini ambao wanateka maji na unajua kuwa hiyo maji wanaiteka watakwenda kuikunywa? Vipi uone kama unakuwa unawasumbua sana?
Banatia dawa kule chini.
Vipi Rosa, labda una mawili matatu ambao utamuuliza au vipi?
Sina maoni matatu kwa sababu nashangaa kwanza kuona mto mwenyewe ni mchafu sana. Mto unachafuka, wanafua, wanatupa mavi, wadada wanajiosha, wanaume wanajiosha, wanaosha magari, afu tena wanakuwa wanatusukulia mboga. Naona mnachangia sana kutuletea magonjwa dada.
Unazungumzia nini kuhusiana na yeye ambaye Rosa Zawadi anazungumza?
Na shi hakuna gisi ya kufanya na si ndio maisha na shi yote tunaishi hemo. Juu hakuna tena ingine nafasi napasha nda sukulia na mimi mboga yangu.
Vipi kama mkitoka hapa mnaenda kule ambapo mnakuwa mnazichumia hizi mboga, mnatengeneza fasi ambapo mnaweza kuwa mnazioshea, uone kuwa ipo saa sana kuliko kuja kuioshea hapa kwenye maji yenye watu wako wanakunywa, wanaosha vyombo, kila kazi wanafanyia kwenye hii maji.
Kwanza kule vile kupata kwanza mai kwanza ni shida kule vile sana, hakuna tena gisi ya kupata na sie juu mai tena ya kuwa na isukula tena. Kupata mai kwanza nako kule vile ni shida kabisa.
Asante ndugu mtazamaji, tuko katika kipindi Home is Home. Home is Home. Nadhani unaona mazingira ya nyumbani kuwa wanatuambia mboga ambazo wanatoa Kavimvira kwanza, ugumu wa kwanza. Pili, wakishatoa Kavimvira wanakuja kuosha hapa hapa mtoni kwenye watu ambao wanatekea maji ya kunywa. Tuambie dada, unaweza ukasema nini kama neno yako ya mwisho wewe kwa kuambia watazamaji ambao wanakutazama?
Nashanda hizo ndo wajibi.
So unashinda kisi unaweza ukawajibia. Wewe sema tu chochote tu, labda unaweza ukatoa kama ushauri, wala unaweza ukatoa kitu kia kujulisha watu, tuambie.
Maana napenda tu washauria tu maana batu tubaelewe tu vile ndio kisi kwa maisha kingaliki ngufu vile hakuna gisi ya kufanza.
Ni Kibenge TV.
Mama zetu. Unaona? Na mpaka hivi kolera naendelea tu. Kakula Misisi kuko mtoni. Misisi kuko mtoni. Zile maiti zinapitaka hapa kila siku unaenda maplene. Ni watu ni sema zinaua watu. Haiko sombe.
Tunavyosikia kuwa inachangia, ni uchafu ndio unachangia sana kwa kuleta kipindupindu. Hata Misisi kolera iko wanatuambia kuwa ni dalili za uchafu. Wanasema maji ambayo wanakunywa ni machafu, chakula ambacho wanakula hakipo sawa. Yaani ni uchafu ndio tumesikia watu wanagusia sana.
Hapana. Haiko uchafu. Buchafu bunakuwaka tu matumbo.
Na wanatuambia kwa sana sana nyinyi watu ambao mnauza hizi mboga mboga mnakuwa mnalaza sana mboga zenu mle maji, sombe zinalala mule, matembela zinalala mule na baadhi ya uchafu mengine mengine. Wao unazungumzia?
Bongo. Mbona banabipigaka? Eh? Si banabipigaka maana mnatuambiaka tukua tunakamata maji tupiga tukunywa maji ya moto. Abapigake sombe. Kama nazikulaka za mbichi.
Ya, wakikwambia kuwa upige maji wanakuepusha. Wanakuepusha. Unajua hii ni mtoni. Kwa sababu gani wanakuepusha? Kwa sababu ya ile uchafu wote ambao unakuwa unapita pita ndani. Njoo utuambie sasa, wewe unaweza kuambia nini watu ambao wanakutazama na watu ambao kama ushauri ambao unaweza kutoa kwa watu?
Kwanza nasema hivi, mwe badada mwe ndio mko bachafu. Mwe badada mko bachafu sana sana kuzidia ba mama. Muko na kamata ile manguo yenye milebe ya kubinda. Hivi vyenye vinakuya kuleo. Mnatupa mumulongwe. Mukibeba mamimba mnazala mnaenda tupa mlongwe. Kani mama mwenyesha leo anatia uchafu mumulongwe. Hii mai yetu ilikuwa mzuri. Lakini mwe badada mjua mnatia uchafu mlongwe.
Yaani ndo ujumbe wako wa mwisho leo ambao unatuma kwa dada. Vipi kwa wachukuzi wenzako?
Mwambie badada wote baache kwa natupa ile milebe mumai. Ndio neno la mwisho. Nasema tunapigaka. Hii mkrovi na kufoka na mai ya moto. Hatuvikulaka mbichi. Bapesheri yuko banaingia mumai. Banaikala pembeni ya mtumbu. Batanyamba mazile mboga. Na tunazukula bila kusukula. Abazukulake. Na bule mikeke banaletaka. Bale banaletaka mabochi. Abaikalake kundagala. Mifuzi yote naendaka mandagala. Hatuzukulake. Tuko tunazukula. Ninaenda dada onja kwanza siki. Ninakamata na onja na kula. Nisha kula uchafu pale. Mwambie na bale wenye biko anatoka mtumbu. Na bale wanaleta mabochi. Basiko banaikala mdagala.
Habari mpya iko hapa ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Nimeshapata habari mpya kuwa na wale ambao wanatoka kwenye maboti, mamitumbu kuwa waache kuwa wanaikaa kwenye mboga zao. Vipi mimi simuelewi mama jamani, labda nieleweshe. Wanakuwa wanaikalia mboga aje tena?
Si banaikala yule Masake. Sasa hivi niko na hizi mboga, eh? Na mu magari. Si banaikalia yulu. Sinisha nyama mfuzi. Kama niko na ile bugonjwa, si mwingine naishambukiwa. Eh? Mwingine naishambukiwa. Na njoo pale tubiachie tu ni Mungu tu njoo anachunga watu tu. Na mulongo hakuna mwenye na bomba. Kila mtu anaenda shota mlongwe. Utakuwa kwanza magharibi. Utasikia mtu ashasikia kiu ya mai. Anaenda na zola, anaenda na zola. Kanisome jana zinaleta ile uchafu.
Ndio maana wamewaambia kuwa mpunguze uchafu ili afya zenu ziwe sawa.
Ah, sawa, mtu yalishia sasa mwingine yote mabomba.
Ni Kibenge TV.
Bado tupo hapa hapa ambapo tunakutana tena na wadada ambao ni wanahusika kwa kuweka dawa za kukinga watu na ugonjwa wa kipindupindu. Nao watakwenda kutuambia mawili matatu, maana hata hao wanajua ni kiasi gani hii ugonjwa inakuwa inaua watu sana, aidha inaumiza watu sana. Vipi dada, haujambo?
Sijambo.
Dadangu, mimi mwenzako naitwa Amida Kabange, mtangazaji wa KTV. Au tuambie majina yako na unaitwa nani?
Mimi naitwa Rukundo Madanga.
Unaweza kutuambia dada nini Allah, unaweza kutuambia nini ambao unafanya hapa hapa size?
Mie nasaidia watu kutia damu maji.
Vipi? Maana tunavyojua kuwa ni waganga ndo wanakuwa wanasaidia watu na dawa za kuilinda hii ugonjwa ambao unavuma sana, ugonjwa wa kipindupindu. Vipi na wako mganga?
Na mimi niko parmi, mimi siko mganga zaidi, mimi niko relais communautaire.
Na unaweza ukatuambia ni dawa gani ambazo mnakuwa mnazitilia watu maji hapa?
Sisi tunatia kloro, sama tunatumikisha pire, tunatia kloro kama mai iko safi na tunatia pire kama mai inachafuka.
Na utuambie kwanza umepataje hii kazi hapa? Au ndo vya mafamilia wanatuambiaga?
Hata sio ya mafamilia tu walinipenda wakanitia. Na ça dépend na experience niko nayo.
Au umewaonga?
Hapana.
Okay, tuambie bana, katika taarifa ambazo zipo tunaimbwa sana kuwa ugonjwa wa kipindupindu unavuma sana, inaua watu, haswa watoto. Na baadhi ya watu wanachangia kuwa wanasema ni kwa sababu ya uchafu ambao tuko nao sisi Wakongomani, uchafu ambao tuko nao ndo unafanya hii nani ugonjwa wa kipindupindu kila mara inakuwa narudia hapa kwetu Uvira. Tuambie wewe unajadili nini kwa hii?
Hii kipindupindu inatokana na nini? Swate ni buchafu ya watu inachangia. Buchafu inachangia kwanza. Majorite ni buchafu ndio inachangia. Unasikia? Ndio inaita kipindupindu. Buchafu inachangia sana. Msa itaanza kwa 5 na tweets. Ile 2% ni ya vingine kubuchafu.
Sawa, tuambie, unajua kuna aina nyingi sana za uchafu. Wewe kama wewe ambao unaweka dawa kwenye maji, tuambie wewe unazungumzia uchafu wa aina gani?
Samwa bako nafulia mai banaleta mavi mikoya batoto wanalamuka makatrere wanamwanga madamu bale bako na chuna pale wanasukula vya bimavi vya ngombe wanatupa tupa. Ile ndio buchafu mimi naonaka kutupa mavi mumai swate kunawia mumai sa na hii kusukula magari.
Kuna baadhi ya watu wametuambia kuwa hii ni mtoni, huwa haimezi, inakuwa inashuka tu, wakifanya mauchafu wao unashuka unaendelea, yani hadi Tanganyika. Vipi, unawaambia nini hao watu ambao wanazungumzia hivyo?
Banasema bongo wakati uko nashota ko sama unaona kamavi nashuka kabisa. Muvindi nashuka kabisa uko naiona. Kama ufia attention itaingia mani mnani mubido ama mu 10 litre. Binashukaka ndio, lakini kuko bimwa tunashotaka.
Unaweza ukatuambia una muda wa siku ngapi ambazo unatumika hapa na dawa ambazo unatumikisha kuona unazitoa wapi?
Dawa zinatumikisha nazitosha ku centre de santé CEPAC Kasenga, na muda niko nayo hapa ni mwezi moya.
Na katika mwezi mzima ambao unatumika hapa, umeona aje dalili ya hapa ya kazi ambayo unafanya? Je, watu wanakuwa wanakubali kuwawekea hizi dawa maji au kuna wengine wanakuwa wanapuuzia, wengine wanataka? Wanasema
Majorite be banaitikaka ni ba mingi sana, be banakatala ni ba kidogo. Me ambref tu tuseme be banaitikaka njo ba mingi sana dawa, bakatalaki dawa.
na kwa jinsi unavyoona kuwa hizi dawa zako kweli zitawasaidia watu au ndo unatia tu kwa sababu ya kutia?
Mimi niko na objectif ni kubatilia dawa mai na ibasaidie, na niko sire kama inabasaidiaka.
Basi unaweza ukatoa taarifa ya mwisho, aidha ushauri, aidha tangazo kama unavyotaka wewe, kwa nini ambao unaweza ukaambia watu ambao wanakutazama saizi kama ushauri?
Mie shauri yangu ni sijui hata niseme ai. Naishiwa maneno mama journalist.
Sasa kwa nini unaishiwa maneno?
Unaweza ukaongeza.
Kuna baadhi ya shauri unaweza ukaambia mtu asikuwe nafulia Tanganyika kama, oh sorry, asiwe nafulia kumlongoe au na ngoja kabla sijamaliza, niko naye mtangazaji wangu hapa anaitwa Roy Zawadi. Au vipi, kuna mawili matatu ambao utawauliza? Anakataa, anakuwa anaogopa watu sana. Tuambie
Hapa siwezi bakataza basifulie hapa. Paske serikali yao peke ndio inapasha kubakataza. Mimi sina uwezo wa kubakataza basifulie hapa, ni kubaambia tu gisi ya kunani ya kukuwa na fula sele kuvunani kufulia mavi mumai haiko mzuri, na wale wanachunaka kumwangia vile vyote mumai, na watu haiko tu hawa wanashotaka, hata kule chini ya kilalo banashotaka buchafu. Ni kubambia gisi
hapo hapo kwanza ambapo uligusia serikali. Vipi serikali inahusiana nini na watu kufulia hapa?
inahusiana na inachangia.
Ina maana njoo imetoa ushauri.
Juu kuko maepoke bana bakatazaka hakuna kufulia mumai. Na kuko saa mwa ukifulia mumai banakuya wakikuona banakubana, bapolisi banakubeba. Oyabionaka vile. Banakuya banakubeba kabisa. Bale ba agent d'ordre ni banatumika ku serikali. Ndio kama mimi nasema serikali nachangia.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Kibenge TV.
Ya, kama ulivyosikia dada anavyozungumzia kuwa uchafu uko mwingi sana, ndo kwa maana ugonjwa wa kipindupindu unazagaa sana. Na kama ushauri wake pia alisema ameambia watu ambao hawataki kufanya mazingira ya kwao kuwe vizuri, wajitahidi sana kufanya mazingira ya kwao iwe vizuri, maana uchafu ni kitu cha kwanza ambacho kinachangia ugonjwa wa kipindupindu uzagae hapa kwetu mjini sana.
Ni Kibenge TV.
Kaka vipi?
Sawa.
Uko sawa?
Eh.
Sawa kabisa.
Sawa sawa kabisa.
Unaweza kutuambia majina yako kwanza, unaitwa nani?
Mie jina langu mimi naitwa Lukaba Shandrake.
Shandrake, tuambie kwa nini unafanya hizi kazi hapa?
Hizi kazi hapa. Nafanya hizi kazi hapa kwa sababu ya kusaidia watu.
Kusaidia watu kivipi?
Kivipi? Kwa sababu hii kazi hapa hivi kwa mwenyewe inakulisha. Na hii kazi hapa hivi kwa mwenyewe anaitegemea.
Vipi, tuambie kama wewe mtu ambaye unaifanya, wewe inakuwa inakusaidia nini, inakuingizia nini, inakukulisha nini? Maana naona tu kivyangu mimi naona kuwa ni kazi ya kawaida sana.
Hii sio kazi ya kawaida juu hapa hivi kwa washakaoa inategemea kulisha watoto hapa hivi. Na hii kazi hapa selo mie kwanza hii kazi inanisaidia sana. Kwa sababu inanilipia masomo, inamelea hata mzazi akikuwa kama ana franga na mwemelea kunyumba.
Inakulipia masomo, tuambie unasoma darasa la ngapi?
Mie nasoma m3e.
Vipi unaniambia kuwa unasoma wakati size leo ni siku ya kwenda shule, tena ni Jumatatu tu mwanzo ya kwanza wiki tumeanza hivi, na unahitajika mwanafunzi wote kuwa shuleni size. Tuambie wewe unatuambia hii kazi inakusaidia kwa kulipa shule. Tuambie inakusaidia kivipi? Maana kwanza nikikuona hapa hauendi shule, upo ndo unafanya hii makazi. Tuambie kwanza wewe.
Kwenda shule si magharibi nenda kuwaka 2-0 nenda shule unarudia.
Shandrake, usinidanganye, nikitizama kwenye nikiangalia vizuri size kwenye majira size inaweza kuwa saa 7, aidha saa 8 size.
Niko na saa. Niko na saa.
Ah. Hata wewe mwenyewe saa yako ya kutupa, si ndio?
11h51.
Okay, kwanza tuambie, maana hiyo sio njoo ambayo limetuleta. Kwa taarifa ambazo tunazozisikia kuwa mazingira, ugonjwa wa kipindupindu unavuma sana, unazagaa sana mwa watu, na baadhi ya watu tunaojiana nao wanatuambia kuwa mazingira machafu ndo ambayo inachangia kuhusiana na hii ugonjwa ambao unazagaa sana. Vipi wewe naona ongeaje?
Mie hapo sasa hapo hivi.
Nikizungumzia kipindupindu, yani namaanisha kuwa CHOLERA. Tuambie, we unazungumziaje kuhusiana na hii swala ambayo watoto wanagonjwa sana CHOLERA, wababa wanagonjwa, wamama wanagonjwa, na isitoshe nani hospital general inajaa watu kwa saizi kwa sababu ya hii ugonjwa wa CHOLERA. Tuambie we na we kama wewe unazungumziaje kuhusiana na hii? We kama mzalendo.
CHOLERA si robinet si ziko eko. Regideso iko pale vile si ya kusukumia watu mai ya kunywa.
Aha, unanikumbusha. Kwanza watu wanazungumzia kuwa hii maji ya mtoni ndo maji ambao wanatumia sana, wanakunywa, wanaosha vyombo, yani kila kazi wanapigia hii maji. Tuambie, wakati sasa wewe nikikutazama vizuri unaosha gari hapa hapa, na nikitazama vizuri uchafu ambao gari uko unatoa ni uchafu mwingi sana. Tuambie, hivi wewe uone kuwa naona changia sana kwa mateso ambao watu wanayapitia?
Hata na mimi nikunywa kai mai.
Sasa kwa nini unakunywa alafu baadaye unaichafua?
Sasa kuichafua dawa iko pale vile atachia dawa itatakatisha.
Ndio. Ina maana wao wanawaunga mkono watu ambao wako wanachafua hii maji.
Na mimi sina kunywa mimi peka na wakule machunia kule vile ukichinja mangombe hapa nchisha mashusha machafu. Msimone kwa bambia kwanza nabo.
Hivi wewe huoni kuwa ni makosa kwa hao watu ambao wanakuwa wanafanya hii kazi?
Makosa.
Ha.
Ah, mimi sioni hata makosa hapa hivi.
Yaani ni kawaida tu mtu anaweza kujifanyia akijisikia kukojoa na kojoa, akijisikia kunyamba mumaji na nyamba. Yaani kila kitu pia anajisikia anaweza kafanya.
Mimi ni mzuri ya kukunywa hata sasa ndani hata kunywa hayo unakuwa unaona hapa hivi sasa.
Ni Kibenge TV.